Leo katika Sayansi na Tiba tutazungumzia umuhimu wa ndimu na namna ambavyo ndimu inatibu magonjwa mbalimbali saba. Watu wengi sana wanatumia ndimu na ndimu imekuwa ni bei rahisi, inapatikana sokoni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka ajitibu kwa ndimu, upatikanaji wake sio mgumu kabisa. Naona kwamba kwanza ndimu huondoa sumu mwilini. Ukichukua ndimu ukaiminya yale maji yake ukayameza, huwa yanasaidia katika kuondoa sumu mwilini. Pia ndimu hutibu tatizo la allergy kwa wenye allergy. Pia ndimu huwa inatibu huo ugonjwa wa allergy. Na ndimu pia ikichanganywa na maji ya dafu hutibu malaria. Kwa hiyo kama una nazi, ile nazi ambayo haijakomaa vizuri, dafu ukachanganya na ndimu, huwa inatibu malaria. Pia mwenye mafua makali akinywa maji ya ndimu, mafua huwa yanapona kabisa. Kwa hiyo wewe kama una mafua makali, tumia ndimu. Ndimu huwa inasaidia kuponya mafua makali. Ndimu pia ukikamulia kwenye chai yako ya rangi huzuia sumu ya majani isikudhuru. Kwa hiyo haya ni maajabu kama saba hivi ambayo yanapatikana kwenye ndimu, na wale watumiaji wa ndimu wameshajionea hivyo. Kuna watu walikuwa na matatizo ya sumu mwilini, lakini baada ya kutumia ndimu kwa muda mrefu tatizo hilo la ndimu la sumu limetoka, na wenye matatizo ya mafua wamesha experience na wametupigia sana simu kwamba matatizo haya yameshatoka. Kwa hiyo inakuwa vizuri watu kutumia ndimu kwa sababu ndimu ni bei rahisi, 200 sokoni, lakini ina umuhimu mkubwa sana katika afya zetu za kila siku. So kwa video nyingine za maumivu, namna ya kutibu kichwa, tumbo, miguu, mapele na mambo mengine, usisahau kusubscribe channel yetu hii hapa, na kumbuka pia kushare, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zako ambao hawaijui channel hii kwamba inaweza ikakutibu kupitia miti shamba na mboga mboga, pia mimea ya asili. Ungependa kuwajuza na kuwafahamisha pia, unaweza ukashare kupitia Facebook, Instagram na hata WhatsApp kwa urahisi zaidi. Karibuni wote.